Sadaqatun jaria ni kitu gani? Sadaqatun jaria ni sadaka yenye kuendelea, bimaana mfano wake tutoe ili ufahamike. Umeweka pesa benki baada ya kuritaya, lakini kuna pesa benki au ile tunaita pension ambayo kwamba inaendelea, basi ile ndio sadaqatun jaria. Huna kazi, umekaa, lakini bado mshahara wapata. Haya ni mambo umeyafanya kwa mkono wako wewe, kwa sababu ulifanya kazi. Hivi hivi katika dunia na kufariki, kuondoka duniani ni mfano huo. Umefariki lakini uko kaburini, bado thawabu zaingia, ndio mfano huu. Sadaqatu jaria ni kufanya kitu ambacho kwamba kitadumu, manufaa yake ni kisima, basi umekichimba mwenyewe au ukachimbiwa na watu wako, au kujenga msikiti, au hatusemi kwamba ni gharama kubwa, yani kujenga msikiti ni pesa nyingi, lakini huo msikiti wajengwa pia, useme napeleka lori ya mawe, lori ya mchanga, mifuko 10 ya simiti. Wewe msikiti ule utakapokamilika, basi thawabu zake itakuwa unazipata mzima au umefariki. Sisi tuna udhaifu mmoja, hatufanyii sadaqatun jaria watu wetu waliofariki, lakini wenzetu wanafanya. Huyu mama aliyefanyiwa hizi, bila shaka ni pesa ambazo kwamba familia wanazihitajia sana, wanaweza kufaidika katika dunia yao, lakini wakasema acha tutoe ni milioni 12 au ni milioni 4 au ni milioni 5, lakini tujenge msikiti kwa sababu ya kunufaisha huyu mwenzetu. Lakini sisi uwanja huu tumeupuza. Mtu atapata mshahara wake au mtu atauza sehemu, atauza rasilimali, atapata pesa, lakini hata 10,000 hatotoa, akasema hii nataka kuiwekeza sadaqatun jaria yangu au sadaka jaria ya mtu wangu. Na sisi tuna watu wengi wameondoka, na sisi katika hadithi pia tunasoma ya kwamba sadaka ina ziba au inapunguza hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kujitolea sadaka, basi hiyo itakuwa ni dua nzuri ya kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi, kwa sababu hasira zake zimepungua. Ukitoa sadaka ni dua ya kwamba mimi nataka Mwenyezi Mungu unisamehe madhambi yangu, kwa sababu ile sadaka Mwenyezi Mungu atakuwa wewe anakuwa mpenzi wako. Mimi nasema tumefungua markazi hii pia, sadakatun jaria yetu sisi tuliojengewa ni kuamirisha msikiti huu, ni kuamirisha markazi hii. Vipi? Usafi, tuangalie usafi, asije mdhamini baada ya mwaka mmoja akaona taa hakuna, akaona feni hakuna. Sadakatun jaria hii kuiamirisha, kuidumisha ni watoto wetu kuwaleta hapa waje wasome katika Markazi Salam hapa Kibarani. Itakuwa pia vile vile tunajenga sadakatun jaria, kwa sababu wale watoto watakuwa waladin salihin yad'u lahu, umemjenga ni mtoto mwema ambaye kwamba atakuja kukuombea utakapofariki.